Karibuni sana kwa ajili ya kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yako ndani ya Biblia. Na Mungu amezidi kutaka tuweze kuelewa maneno ya kinabii ambayo yako ndani ya kitabu hiki cha Biblia. Neno la Mungu tuweze kulifahamu ili tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na Mungu akawa amesema hivi, kitabu ni hicho cha Isaya 46 mstari ni wa 8 na wa 9, maandiko yanasema hivi: kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Mstari wa 9 Biblia inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nifanyaye nini? Maandiko yanasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Oh, kwa hivyo Mungu ako na sifa ya kuweza kutangaza mwisho tangu mwanzo. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hivyo Mungu ameweza kutupa maneno ambayo tunafaa kuyafahamu, ambayo ni ya kinabii, ambayo ni Mungu anatangaza mwisho wa mambo kabla ama katika mwanzo. Tunapoingia katika mwanzo, Mungu anaweza kutangaza mambo yatakayofanyika hadi mwisho. Na kitu ambacho tunafaa kukifuata ni shauri la Mungu, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba shauri lake litasimama. Kwa hivyo ndani ya Biblia tunafaa kutafuta shauri la Mungu ili tuweze kukaa katika shauri hilo, kwa sababu hilo shauri peke yake ndilo ambalo litaweza kusimama. Na kabla tuendelee zaidi, ni vizuri tuweze kuanza na dua, tuweze kuanza na sala, sababu Mungu anasema hivi ndani ya kitabu hicho cha Timotheo wa kwanza. Mungu anasema hivi, maandiko yanasema maneno yafuatayo, kitabu ni hicho cha Timotheo wa kwanza, mstari ni wa pili, sura ni ya pili, mstari ni wa kwanza. Maandiko yanasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tunaomba. Baba wetu uliye mahali pa juu patakatifu juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni asanti kwa ajili ya kuweza kutupa nafasi ya kujifundisha neno lako, maneno ambayo umeweza kuyaweka katika kitabu hiki cha Biblia. Tusaidie zaidi kuelewa maneno ya kinabii ambayo umeweza kuyanena ndani ya Biblia, ili tuweze kuandalika zaidi, tukaweze kujua shauri yako, tuweze kujishikanisha na shauri lako, kwa sababu ni kweli umetufahamisha ya kwamba hilo ndilo ambalo litakalosimama. Tunaomba haya utubariki tunapoingia kusoma na utuongoze, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Tunapoangalia maneno ya Yesu katika kitabu hicho cha Mathayo 24, Yesu wanafunzi wake wakawa wamemuuliza swali na wakamuuliza hivi ndani ya Mathayo 24 mstari ni wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Sasa wanafunzi wakamuuliza maswali. Hebu tusikie mstari wa 3, maandiko yanateremka yakisemaje? Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Kwa faragha, yani maana in private, wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Oh, kwa hivyo Yesu akawa ameulizwa swali na wanafunzi wake, akaulizwa hivi ya kwamba ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia.
Na Yesu katika kitabu hiki cha Mathayo akawa ameweza kuwafundisha wanafunzi wake na pia kutufundisha sisi ambao tuko katika sehemu hii ama tuko katika kizazi hiki, ya kwamba kuna matukio ambayo Yesu huweza kutufunulia yatafanyika ili tuweze kufahamu mwisho umekaribia, ili tuweze kufahamu ya kwamba kuja kwa Yesu kumekaribia. Na kabla tuweze kuangalia ndani ya Mathayo dalili ambazo Yesu aliweza kutupa, Yesu anasema ya kwamba anakuja upesi. Kitabu ni hicho cha Mathayo 22 mstari wake ni wa 9. Yesu anasema hivi, na naye 22 mstari ni wa 7, Biblia inasema, natazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Oh, kwa hivyo kuna maneno ya unabii ndani ya kitabu hiki cha Biblia. Na Yesu amesema heri ayashikaye. Hebu sasa tuweze kuona ni dalili zipi Yesu ambazo aliweza kuzitoa ili tuweze kufahamu ya kwamba ni nyakati za mwisho ama Yesu yuko karibu kurejea. Kitabu ni cha Mathayo 24 mstari ni huo wa 7. Maandiko yanasemaje? Yesu anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Yesu anasema ya kwamba taifa ama mataifa yatainukiana. Kutakuwa na njaa na kutakuwa pia na matetemeko ya nchi na nchi, mahali mahali. Hebu sasa tuweze kuona Yesu maneno ambayo alikuwa ameyasema ndani pia ya kitabu hicho cha Luka 21, kwa sababu Mathayo 24 na Luka 21 sura hizi mbili zinawiana. 21 mstari ni 25, kitabu ni cha Luka, Biblia inasema hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Oh, kutakuwa na ishara katika jua. Sasa dunia watu wanasema ya kwamba kuna global warming, yani kuna joto jingi duniani. Kumbe Yesu katabiri ya kwamba kutakuwa na ishara katika jua, yani kutakuwa na joto duniani na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Dunia inanena kuhusu the climate change, ambapo pia wanadai kuna kitu kinaitwa sea level rising, yani maji yanazidi kuoccupy nchi iliyo kavu. Yani ni kama mwanadamu anakumbushwa hapa sio nyumbani. Ni kama mwanadamu anafukuzwa polepole duniani. Na unapoangalia maneno ya Biblia, kwa sababu neno la Mungu ndilo nuru linatumulikia kuweza kutufahamisha ni mambo magani yatafanyika duniani ili Yesu aweze kurudi, ili mwisho uweze kufika. Na kwa sababu ya joto hiyo ambayo iko duniani, snow, milima ambayo imetengenezwa na snow inaanza kuyeyuka, inaanguka kwa ziwa. Kwa hivyo kunakuwa na uvumi, kunakuwa na tidal wave, kwa sababu snow quantity kubwa imeweza kuanguka katika ziwa. Na Yesu akasema ya kwamba kwa sababu ya mambo hayo watu watakuwa wakivunjika mioyo. Mstari ni huo wa 26, kitabu ni hicho cha Luka 21. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Yaani utaona ya kwamba watu nyakati hizi za mwisho watakuwa wakivunjika mioyo kwa hofu, watakuwa wanaogopa. Watu wanaangalia habari kwa televisheni, wanaona ni mambo ya kiajabu, mambo mengine ya kinyama, mauaji yamezidi kuwa mengi, shida baada ya shida, changamoto baada ya changamoto. Tukawa tumetoka Katika janga la corona. Saa hii kuna janga la smallpox ama monkeypox, ambapo Belgium ikawa ndiyo nchi ya kwanza kuweza kutangaza ambao wamepatikana na ugonjwa huo kuweza kuwekwa katika quarantine. Na Biden akawa amesema ya kwamba wasayansi wanachunguza kuhusu ugonjwa huo, na akasema ya kwamba kuna uwezekano pia nayo itahitaji chanjo. Na haya ni mambo ambayo Yesu alikuwa ameyatabiri. Kutakuwa na tauni, pestilence, kutakuwa na janga, ya kwamba ni dalili za mwisho, watu wa Mungu waweze kuamka nyakati hizi za mwisho, kuweza kufanya mapenzi ya Mungu zaidi, kusimamia iliyo kweli na kuweza kumtangaza Yesu Kristo aliye Mwokozi wa ulimwengu. Na ndipo tunapozidi kuona mambo haya yanafanyika duniani, tunafaa kufanya nini? Hebu kwanza tusikie Warumi 13 mstari huo wa 11, tusikie tunapoona mambo haya yanafanyika tunafaa kufanya nini? Na kuna kitu tunafaa kukifahamu wakati. Kitabu ni cha Warumi 13 mstari ni 11. We have to understand times. 13:11 Biblia inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Oh, tukianza kuona mambo haya yanafanyika, hizi dalili zinaanza kutukia. Kumbe ni saa ya kuamka katika usingizi, usingizi wa kiroho. Na kwanza maandiko yamesema naam, tukiujua wakati. Kwa hivyo tunafaa kuujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Tunafaa kutafuta ndani ya Yesu Kristo kwa kumwalika ndani ya nyoyo zetu nguvu za kuweza kushinda dhambi, nguvu za kuweza kushinda matendo ya giza ambayo yanatokana na kufanya kinyume na maandiko matakatifu. Kwa sababu neno la Mungu ni nuru. Tunapoishi kwa neno hili, tunaishi katika nuru, na maisha yetu yanafaa kujengwa na neno. Tuishi neno, tukule neno, tuvae neno, tuwaze neno, tunene neno, tuenende neno. Yaani maisha yetu yakajengwe na neno la Mungu. Na ndipo unapata ya kwamba kuna changamoto nyingi duniani, kuna economic crisis, maafa, mambo ya kikatili, mambo ya kijangili yamekuwa mengi zaidi duniani. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limekosa nafasi ndani ya nyoyo za wanadamu. Na Mungu anataka hivi. Mungu anataka haya maneno yake ambayo ameweza kuyanakili ndani ya kitabu hiki cha Biblia yaweze kukaa ndani ya nyoyo zetu. Watu wengine wananunua Biblia ati akiiweka kwa kitanda chake mahali analalia, anawekelea kichwa, ati hata kutwa na mapepo. Hiyo sio kazi ya Biblia. Kazi ya Biblia ni kuisoma, tunafaa kuisoma. Na zaidi, neno hili linapokuwa ndani yetu ndipo linaweza kuyafukuza mapepo. Na Yesu akasema hivi, Mungu ameweza kusema hivi katika kitabu cha Ayubu 22:22. Mungu anataka neno lake likae wapi? Kwa diro, kwa vitabu. Hebu tusikie Ayubu 22:22 mstari, Biblia inasema hivi: uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Oh, kwa hivyo maneno ya Mungu, Mungu anataka tuweze kuyaweka ndani ya nyoyo zetu. Neno la Mungu liweze kuwa hai ndani yetu. Neno la Mungu liweze kukaa ndani yetu kwa wingi.
Na ndipo maandiko ndani ya Wakolosai, kitabu ni cha Wakolosai 3:16. Maandiko inasemaje? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hivyo neno la Kristo linafaa kukaa ndani yetu kwa wingi. Let the word of Christ be in us, dwell in us richly. Na ndipo unapozingatia wa Timotheo wa pili sura ni 3 mstari ni 16. Biblia inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu rafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo tunafaa kuwa watu ambao wamekamilishwa, they are equipped unto every good works. Kila tendo jema. Tendo jema linatokana na kutii neno la Mungu. Kwa hivyo tunapokubali neno la Mungu liweze kujenga maisha yetu, tunapokubali neno hili liweze kuwa kiongozi, kipaumbele katika maisha yetu, na sana sana ya nyakati hizi za mwisho, watu wasiporudi kwa neno la Mwenyezi Mungu, hakuna msaada kwa dunia. Dunia kuna changamoto, kuna matatizo, kuna shida, kuna maafa, na dunia pia imejaa upotovu na mafundisho mengi ya uongo ambayo Mungu anasema ya kwamba kuna mafundisho ambayo ni ya mashetani. Na tutakapozidi kujifundisha ndani ya Biblia, tutazidi kuangalia mafundisho haya ya mashetani. Je, yako duniani? Je, watu wanaamini mafundisho haya? Je, inawezekana labda wewe ama labda jirani yako ama labda mmoja wa familia ameweza kukubaliana na mafundisho haya? Tutaweza kuangalia. Timotheo ni wa kwanza 4 mstari ni wa kwanza, maandiko yanasema, basi Roho wanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Yaani watu wataondokea imani, wafanye nini? Wakisikiliza roho zidanganyazo. Oh, kwa hivyo watapea uongo kipaumbele na neno la Mungu ndilo kweli. Kwa hivyo fundisho lolote ambalo ni kinyume na maandiko ambalo watu wanalifuata, wanafuata roho zidanganyazo, na mwenye ambaye kutoka mwanzo amekuwa muongo ni shetani. Kwa hivyo watu wanapofuata mafundisho ama roho zidanganyazo, wanapofuata uongo, wanamfuata baba wa uongo ambaye ni shetani. Kwa hivyo wanaachana na Mungu wao aliyewaumba, wanaingia katika mafundisho ya yule ambaye aliasi, Ibilisi ama shetani. Na ndipo maandiko haya yanasema ya kwamba kuna watu nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na nini, na mafundisho ya mashetani, the doctrines, the teachings of devils, mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Wakifanyeje? Wakiwazuia watu wasioe. Oh, kwa hivyo kuna fundisho ambalo litakuja duniani ambalo tumesikia hapo juu ya kwamba linatokana na roho zidanganyazo na ni mafundisho ya mashetani ambayo yatakuja kuzuia watu wasioe ndani ya dunia sasa hivi. Na unaona kuna shida nyingi hivi. Kuna dini ambayo viongozi wake wamezuiwa kuoa. Na wengine hata wanajiita maaskofu.
Na Mungu anasema ili uqualify kuwa askofu lazima uwe na mke. Timotheo ni hii wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza. Ati ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, kazi ama ofisi ya bishop, akiitamani afanya kazi njema, atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Oh, kwa hivyo ili mtu awe askofu anafaa kuwa mume, sio mke, bali ni mume wa mke mmoja. Na saa hii kuna dini ambayo imetanda duniani ambayo viongozi, maaskofu ambao wako ndani, mapadris, wengine ambao wanajiita, mwingine anajiita Holy Father, hawana wake, wamezuiwa kuoa, lakini wanadai kuwa katika ofisi hii ya askofu. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba fundisho lolote ambalo liko kinyume na maandiko matakatifu limetokana na roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Na ili uongo uweze kuja, ukweli ulitangulia. Mungu akasema njia ni hii, kisha uongo ukaja baadaye. Na Yesu akawa amefundisha ndani ya Mathayo 19 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi ya kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kutoka zamani mume washikane na mke ambaye ni mmoja waweze kujenga familia. Kitabu ni cha Mathayo 19 mstari ni huo wa 4. Inasema akajibu, Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Na pia wanaume wao ambao wanadhani ya kuwa wataoa mke wa pili ama watatu, kama ilivyo ndani ya Uislamu, ambapo hii ni kinyume na Mungu. Kauli ya Biblia ikawa imetangulia, ukweli ukatangulia, Qur'ani ikaja baadaye. Muhammad akaibuka na dini ambayo yeye mwenyewe kwanza akaoa wanawake 9, na pia ikawa ni funzo kwa Waislamu ya kwamba anaweza oa mke zaidi ya mmoja. Hiyo haikuwa mapenzi ya Mungu. Na ndipo Mungu akamuumba Adam na Eve. Hakumuumba Adam na Eve na Evelyn na Veronica, rasha, bali aliwaumba mume mmoja na mke mmoja. Kwa hivyo pia dunia iko na shida kwa sababu ya watu kutofuata maagizo ya Mungu. Na haiwezekani Mungu ambaye anataka wanaume waweze kuwa na mke mmoja, wake wawe na mume mmoja, ikuwe ya kwamba pia ndiye yeye alikuja akamfundisha Muhammad kuoa wanawake 9. Haiwezekani. Na ndipo watu wa Mungu wanafaa kuamka katika usingizi, kuzingatia maneno ya Mungu jinsi yalivyo. Na ndipo tunapoangalia maneno ya Mungu ndani ya Biblia, tunaangalia watu ambao walikuwa hapo zamani, although walitubu wakatafuta uhusiano wao na Mungu. Tunaona Ibrahimu akawa na mke mmoja Sara, lakini kwa sababu Sara hakuwahi kuwa amepata watoto, akachukua dhuria yake moja Hagai akampa Ibrahimu.
Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Ndipo baadaye Mungu anakuja anamwambia ya kwamba huyu Hagai mfukuze, kwa sababu hatakuwa wa kukurithi, kwa sababu haikuwa mapenzi ya Mungu. Na mtoto wa ahadi Isaka akatoka katika Sara. Daudi naye tunaona ya kwamba akachukua mke wa Uria. Tunaona changamoto ambazo zilimpata baadaye. Mtoto ambao walipata na mke huyu akafa. Kisha msichana wake Tamaru akaweza kushikwa na kijana wake mmoja, akalala naye kwa nguvu. Kisha kijana wake mwingine Daudi akasikia huyu amelala na sister yao Tamaru, akamuua. Kwa sababu dhambi iko na consequence. Yaani dhambi huwa inazaa. Na tunaona pia ambaye aliweza kuvunja rekodi Suleimani, akaoa wanawake 7 na madhuria 300 concubines. Hebu ngoja usikie. Alipokuwa mzee walimgeuza moyo wake, wakamshawishi na akaweza kuabudu masanamu. Hebu ngoja usikie. Wafalme ni wa kwanza 11, nianze mstari huo ni wa kwanza. Inasema Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Waamoni na Waedomu. Yaani alioa, anatoka huku anaenda huku, na Waamoni na Waedomu na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme. Kwanza akachukua mabinti za kifalme 700 wakawa wake wake. Biblia inaendelea kisemaje? Akawa na wanawake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtarothi mungu mke wa Wasidoni na Milkom chukizo la Waamoni. Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake, mpaka akaweza kujengea miungu hii manyumba. Sasa haikuwa ni mapenzi ya Mungu huyu, hata kama alipewa hekima kubwa sana, aweze kuwa na mke zaidi ya mmoja. Na ndipo unaona ndani ya Wimbo Ulio Bora akawa amemsifu mwanamke mmoja. Hakuwasifu hawa wengine kwa sababu haikuwa ni mpango wa Mungu aweze kuwa na mke zaidi ya mmoja. Biblia inasema hivi, kitabu ni cha Wimbo Ulio Bora 6 mstari ni wa 10. Suleimani anasema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri? Sio ni nani hawa? Anauliza ni nani huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wakutisha kama mwenye bendera. Kwa hivyo akawa amemsifu mke mmoja. Ndipo anasema pia mstari huo wa pili, Wimbo Ulio Bora ni sura ni ya 6. Anasema, acha nianze mstari wa kwanza. Inasema, mpendwa wako amekwenda wapi, wewe uliye mzuri katika wanawake? Sio nyinyi mlio wazuri katika wanawake, ni wewe ulio mzuri mmoja katika wanawake. Mpendwa wako amegeukia upande upi, ili tumtafute pamoja nawe?
Mpendwa wangu ameshukia bustani yake kwenye matuta ya rihani, ili kulisha penye bustani, ili kuchuma nyinyoro. Mimi ni wake mpendwa wangu, naye ni wangu. Kwa hivyo pia Suleimani kupitia kwa kitabu hiki Mungu akaweza kumfunulia pia ilikuwa mapenzi yake awe na mke mmoja. Na ikawa Suleimani kwa kuweza kufuata tamaa za moyo wake, yani kile alichokitamani. Ukisoma Mhubiri, sitaki some hapo saa hii. Mhubiri Suleimani anasema ya kwamba mambo mengi akaweza kujaribu. Wake akajipa utajiri, akajifurahisha moyo wake katika furaha, akawa na waibaji wanawake wa kike na wa kiume. Lakini unaposoma Mhubiri 12 mstari wa 8 anamalizia akisema hivi, mambo hayo yote aliyoyafanya. Maandiko yanasema, Mhubiri anasemaje? Kitabu ni cha Mhubiri 12:8. Mhubiri asema ubatili mtupu. Mambo yote ni ubatili. It's all vanity. Yaani mambo yote ni ubatili. Hebu sasa turudi ndani ya kitabu cha Timotheo wa kwanza, tukawa tumesikia mtu akitaka kazi ya askofu nawe na mume, awe ni mume sio mke, mume wa mke mmoja. Lakini ulimwengu wa sasa pia utapata mwanamke anayejiita bishop, mwingine anajiita right reverend, mwingine anajiita archbishop. Lakini Mungu anasema awe mume, yule anataka kazi ya askofu awe mume wa mke mmoja. Ni sababu gani Mungu akasema awe mume wa mke mmoja? Hebu tusikie mstari wa 5. Biblia inasema watu hao ambao wanataka kazi ya askofu wawe wenye mfano wa utauwa. Kitabu ni hicho cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 5 inasema, kwanza nianze mstari wa 4, inasema mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Oh, kwa hivyo kile kinachofanya ya kwamba Mungu anasema awe mke wa mume wa mke mmoja ili akipata watoto aweze kuwatiisha katika ustahivu. Wawe ni watoto ambao wako na tabia nzuri, ili pia naye aweze kuiangalia mambo ya kanisa. Maandiko yanasema mstari wa 5, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Yaani ni swali nyeti pale. Kuna mmoja ambaye anajiita Pope Francis ambaye hana hata mke na anadai kusimamia mambo ya kikanisa. Anaongoza dini ya Kikatoliki ulimwengu mzima. Kwanza Yesu akawa ametuonya tusimuite mtu baba duniani. Sasa huyu amekiuka mpaka amejiita baba mtakatifu. Hebu ngoja kwanza tusikie kama ndivyo ilivyo. Kama Yesu alikuwa ameweza kututahadharisha tusimuite mtu baba duniani. Kitabu ni cha Mathayo 23 mstari ni huo wa 9. Yesu anasemaje? Wala msimuite baba, msimuite mtu baba duniani kwa masuala ya kikanisa, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Sheria ya 5 inasema waheshimu baba na mama yako wa kimwili. Lakini kwa mambo ya kikanisa Yesu anasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye si wa Vatican, bali ni aliye wa mbinguni. Hebu sasa ngoja uone. Huyu amekiuka, hajajiita baba peke yake. Although pia kuna wengine ambao wamefungua makanisa yao ambao wanaitwa dad, wengine wake wao wanaitwa mama. Kwa hivyo kuna mafundisho ambayo yako duniani ambayo tumesikia yanatokana na roho zidanganyazo na ni mafundisho ya mashetani kwa sababu si ya Biblia. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu peke yake ndiye mtakatifu, na Yesu akawa ameulizwa ama akawa ameambiwa mwalimu mwema, akasema usiniite mwema, mumoja Ndiye mwema ambaye ni Mungu. Sasa huyu ambaye ni mwanadamu ambaye hata hastahili kuwa katika cheo hicho cha askofu kwa sababu hajaafikiana na matakwa ya Mungu ndani ya Biblia, anajiita sio baba peke yake bali hadi amejiongeza mtakatifu. Hebu tusikie kitabu cha Ufunuo 15:4. Ni wangapi ama ni nani aliye mtakatifu? Ufunuo 15 mstari wa 4, Biblia inasema, ni nani asiyekucha e Bwana na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, sio wawili. Kwa kuwa Mungu peke yake ndiwe ama ndiye mtakatifu. Sasa huku kujiita baba mtakatifu kumetoka wapi? Kwa sababu hii system ambayo haijaanza juzi iko na kitu karibu inaelekea miaka 2000 ya mtu mmoja kuinuliwa na kuitwa baba mtakatifu, Pope ama papacy, ambapo system hii Mungu anatufunulia ya kwamba mwanzilishi ni joka, na tutaangalia joka ni nani. Kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wa 2. Biblia inasemaje? Na yule mnyama ama hiyo system, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Oh, kwa hivyo hii system ya kujiita baba mtakatifu, hiki kiti ambacho kiko Vatican kinapewa naye dai kuitwa Pope. Nani amekipeana? Joka. Hebu tuone joka ni nani. Biblia ni neno la Mungu, na Mungu anatuambia ndani ya Methali 3 mstari wa 5 ya kwamba tumtegemee yeye, tutegemee neno lake, wala tusitegemee akili zetu sisi wenyewe. Kwa hivyo tutatumia neno la Mungu kuweza kujua joka ni nani ama joka ni nini. Ufunuo 20 mstari wa 2. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani. Oh, kwa hivyo yule joka ni yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo system hii, papacy, mwenye amempa Pope kiti ni joka ama Shetani. Na ulimwengu mzima, kama unataka kuweza kufuata system hii ambayo ni shetani mwanzilishi, shetani ndiye dereva, shetani ndiye conductor, yani ndiye mtawala katika system hiyo. Ndio unaona mafundisho yote ya Kikatoliki ukiyatafuta ndani ya Biblia hutapata. Na hilo ndilo kanisa linalojidai kujiita Mother Church. Na ni ukweli kwa sababu liko na watoto. Labda siku nyingine tutaangalia watoto, ama kesho tutaangalia watoto wa kanisa Katoliki. Kwa sababu kanisa hili Katoliki ndani ya Biblia linaitwa mama wa makahaba. Hebu ngoja usikie. Ufunuo 17:5. Biblia inasemaje? Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa rasili, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yaani maandiko yanaita kanisa hili mama wa makahaba. Na mama haeti ama mwanamke hawezi itwa mama bila watoto. Lakini huyu si mwanamke mzuri, huyu si mama mzuri kwa sababu ameitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo ako na watoto lakini anawapata kwa njia ya kikahaba. Utakuja kuangalia. Kwa sababu maneno haya yako ndani ya Biblia tuweze kujifundisha, tujue iliyo kweli. Kwa sababu Mungu ako na kusudi ili tuweze kuifahamu iliyo kweli, kwa sababu uongo hauwezi weka mtu yeyote huru, bali ukweli. Yesu akawa ametangulia kusema ndani ya Yohana 8:32 ya kwamba tutaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itatuweka huru. Na Yesu akawa amesema pia katika mstari huo wa 36 katika hiyo Yohana 8 ya kwamba ikiwa ni mwana, ikiwa ni yeye Kristo, atatuweka huru, tutakuwa huru kweli kweli. Na ndipo tunapozidi kuzingatia maneno ya Mungu ya Biblia, tutazidi kuona mambo mengi ambayo yanazidi kufanyika kisiri, ambayo wewe ambaye hautakuwa mtu wa kuamka katika usingizini na zaidi kusoma maandiko matakatifu hautayaelewa, kwa sababu shetani ako na njama zake, anazidi kuzipanga, na anapozidi kuzipanga anataka kuwaingiza wanadamu wote ikiwezekana katika upotovu. Sasa utajinasuaje na upotovu huu kama hautasoma Biblia? Utajinasuaje kwa kutokubali kweli ambayo imedhihirishwa na maandiko matakatifu, ambayo kweli hii ni Kristo mwana wa Mungu, ambaye dini ya Kiislamu inamkataa, ambaye hata dini hiyo ya Kikatoliki kiongozi wao akaja Kenya akasema ya kwamba ako na historia ya vile Mungu hakuweza kumfufua mwanawe. Yaani huyu ambaye anajiita kiongozi wa dini, kumbe hata haamini maneno ya Biblia, haamini maneno ya Mungu. Hata anadai Mungu hakuweza kumfufua Yesu, ati God is a failure. Na unaona watu wanasikiza wanadhani ati wakimsalimia ati wamesamehewa dhambi. Usamehewe dhambi na mtu wa uharibifu. Ati watu akikanyaga pahali ati mtu anachukua mchanga, ati huo mchanga ni mtakatifu kwa sababu amevaa white, nguo ndio utakatifu. Na ndipo watu wa Mungu wanafaa kuamuka. Hakuna mwanadamu aliye na biguni yake anapeleka watu. Biguni ni ya Mungu, kwa hivyo lazima tufuate maneno ya Mungu. Kama hautaki kupotea, zingatia maneno ya Mungu. Watu siku hizi wanaamuka pesa, Raj pesa, kulala pesa, Sunday pesa, Monday pesa, wiki inaisha, ingine inaisha. Watu wamekuwa ma DWOs, daily working officers, mpaka hawana nafasi ya kusoma maneno ya Mungu. Kwani hizo pesa zitakuokoa? Juzi tukaona Italy, mapigo ya Mungu yakaanguka Italy wakati wa corona, wakazikana karibu wakose pahali pa kuzikana, fedha wakazitupa kwa barabara hizi ambazo watu wanazitafuta siku baada ya siku. Mbona hazikuwaokoa watu wakati huo? Na pia unadhani nyakati za mwisho pesa itakuokoa? Hebu ngoja usikie. Ezekieli ni 7:19. Biblia inasema hivi. Kitabu ni cha Ezekieli 7:19. Biblia inasema hivi. 19 inasema. Kwanza nianze na 17 inasema, mikono yote itakuwa dhaifu na magoti yote yatalegea kama maji. Yaani mapigo ya Mungu yatakapoanza kuanguka duniani kwa sababu ya uasi wa wanadamu ambao wanazidi kufanya. Maandiko yanasema mikono yote itakuwa dhaifu na magoti yote yatalegea kama maji. Mstari wa 19 inasemaje? Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji. Ikawa lihaso Italy, watu wakatupa pesa kwa njia ya miji, ya mji.
Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Kwa hivyo duniani watu wanapitia shida kwa sababu ya uovu wao. Usitafute shida pahali pengine, ni kwa sababu uovu ulio duniani. Na uovu huu kwanza unaanzishwa na viongozi wa dini. Na ndio Mungu anasema hivi ndani ya Isaya 9 mstari wa 16. Kwa sababu tumesikia ya kwamba fedha na dhahabu hazitaweza kuwaokoa watu katika siku ya ghadhabu ya Mungu. Wewe unafikiri utahoga Mungu ndio na ulikataa na uovu ate ghadhabu ya Mungu isikufikie? Isaya 9:16 Biblia inasema hivi. Uovu huu unaanza na viongozi. Wanajidai wanaongoza watu kwa njia ya Mungu, lakini wao wanaongoza watu kwa faida yao. Wengine wanaongoza watu kwa kuigiza ibada za kishetani, kwa sababu wao wameziigia tayari. Isaya 9:16 Biblia inasema hivi: kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao. Yaani maandiko yanasema viongozi wa dini ndio wanaokosesha watu hawa. Nao hawa watu kumefanyika nini? Na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Yaani viongozi hao wa dini ndio wanawaongoza watu hawa. Kumbe katika kuwaongoza watu hawa wanawakosesha. Nao walioongozwa na watu hawa na viongozi hawa wa dini wanajiita baba mtakatifu, mapadre, maakibishop, mapasta, mamaite prophet, ndio ambao wanafanya pia hawa ambao wameongozwa, washiriki wa kawaida, pia nao waangamie kiroho. Kwani maandiko imesemaje? Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wanaowakosesha, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia, wameangamia kiroho. Watu wameingia katika mambo ya kiajabu katika ulimwengu wa kiroho. Katika ibada kuna mambo ya kiajabu, mambo mengine yanakaa kiuwazimu. Watu wamepokea mvinyo, wanapokea mafundisho ya uongo, wanazidi kuweza kujifundisha, kuzidi kupokea uongo ndani yao, na wanakubali maisha yao yajengwe na uongo huo. Ndipo unaona Mungu anasema ndani ya Yeremia 51 mstari wa 7, watu kwa sababu ya kukunywa mvinyo, watu ni walevi kwa masuala ya kiroho. Ukikunywa mafundisho ya uongo unakuwa mlevi automatically. Hauwezi discern ukweli wa Mungu, maandiko. Labda kwanza utoke huko ambapo unafundishwa uongo. Labda uachane na mafundisho haya ya uongo ili uweze kuwa sober. Mtu akiwa mlevi lazima kwanza aachane na hiyo pombe, agoje ishe kwa mwili, aachane nayo ndio arudi akuwe sober. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya. Kwa sababu uongo ama upotovu ulikuwa umejaa duniani na unazidi kuongezeka. Na Yesu akaja akiwa nuru ya ulimwengu ili tuweze kuifahamu iliyo kweli, tuweze kuwa huru na tuweze kuishi katika hiyo kweli. Yeremia 51 mstari huo ni wa 7. Maandiko yanasema, Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana. Babeli ni huu mji wa Vatican, ni hili kanisa la Katoliki, ni hii system. Kwa nini inaitwa Babeli? Kwa sababu kuna machafuko ndani yake. Na pia kuna mambo ya ibada ya kisanamu sanamu, ibada ya miungu ambayo waliitoa kutoka kwa Babeli. Na tunaona ya kwamba mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadreza ama Nebukadnezar, ndani ya Danieli 3 Akaweza kusimamisha sanamu katika sehemu ya Dura, na akaweza kuwaita wakuu ambao walikuwa wa sehemu hizo, walikuwa wa nyakati hizo, waweze kuenda na kuinamia hiyo sanamu. Akawaita watu wote, lakini tunaona vijana watatu wanasimama, wanasema hata kama Mungu hatatuokoa, hatutainamia hii sanamu yako mfalme. Hata kama tunakula kwako, hata kama nchi hii tuko kwa mateka, hatutainamia sanamu. Unaona mtu ametoka kwake, si mateka, anaenda kuinamia sanamu ati hapo basirika. Mtu amesoma mpaka kwa wazungu, unaona sijui picha ya Maria, sanamu ya Maria, bao ama mawe imechongwa, ati mtu ndio anaenda kuinamia. Wewe unaona huyo mtu labda hata ako na madigiri, labda ni lecture, unaona hiyo hata hiyo masomo imemsaidia. Aone ni bao ama ni sanamu. Kitu ambacho kilichongwa na mtu. Miungu ingine hata inatolewa, ikitolewa nje inarudishwa ili ikinyeshewa irudishwe na watu isinyeshewe. Yaani Mungu anawekwa kwa store. Saa hii kuna Yesu ati amewekwa kwa store, ati anagojea tena wakati kama hiyo wa Good Friday na Easter Monday ndio atolewe atebeshwe. Tebezwe huku nje. Kwa amebebwa. Yaani watu imefikia pahali mpaka Mungu sasa anasema nyinyi wanadamu kwa sababu mmekosa maarifa, edeni hata kwa wanyama mkafundishwe na wanyama. Hebu kwanza nimalize andiko hili. Yeremia 51:7. Biblia inasemaje? Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake, kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu kwa masuala ya kiroho, maubatizo ya kiajabu ajabu. Atakuruka moto, mwingine ati anaruka chini ya bendera, mwingine ati angolewe meno, mwingine anasoma andiko ati taste and see the Lord is good ndani ya Zaburi, ati anasema ati tukunywe supu gorogoro moja, ati huo ni ubatizo. Mambo ya kiwazimu kwa sababu ya mvinyo wa Babeli. Mwingine anafanyiwa sprinkling, anachorwa hapa na tumaji ati amebatizwa. Yesu alibatizwa hivyo. Hiyo ni imani gani? Mmesoma andiko gani? Ndipo unaona kwa sababu ya mambo haya ya upotovu yako duniani, kuna shida hizi, changamoto zimekuwa nyingi, hata mafamilia hazielewani. Mtu anaamuka anaua familia yake yote. Juzi mwingine akaua mke wake na watoto wake, alafu anajipeleka kwa polisi. Mwingine kijana wa high school anaua mama yake na mtoto wao wa class 3 kwa sababu ya mafundisho mapotovu. Wengine wanafundisha ati amri za Mungu zilisulubishwa pamoja na Yesu, na ni wahubiri, viongozi wa dini. Ati amri za Mungu zilisulubishwa pamoja na Yesu msalabani, kwa hivyo hazina haja. Amri za Mungu zikose haja aje? Mungu ndiye aliziandika alafu kuja kuniambia ati zilisulubishwa pamoja na Yesu. Hiyo ni andiko gani unasoma? Ndio unaona watu wengine wanaenda kanisani lakini wanafanya mambo ya kiujagiri. Mtu anaua. Si alifundishwa sheria ili amri za Mungu zilisulubishwa pamoja na Yesu? Wewe unataka afanye aje? Watu wanazini. Pastor mwingine akaua. Na nadhani ni hao wanafundishaga ati amri za Mungu zimesulubishwa naye msalabani, na Yesu msalabani. Akamuua mke wake kwa madhabahu. Hizi makanisa huwa wanadai ni zao. Kwanza ukiona kanisa limewekwa picha hapo mwanaume na mke, hata unaingia kwa hiyo kanisa. Mungu ana kanisa kama hilo, hata linawekwa picha hapo yake na ya mke hapo. Mwingine akaenda kuuliza ati zaka na sadaka zinatumikaje? Akaambiwa this is my church. I build it. Mimi ndio mwanzilishi. Na wewe unadhani ati ni kanisa ya Mungu umeingia? Mungu alianza kanisa yake siku ya saba toka mwanzo. Na wakapumzika na Adamu na Hawa, na wakawa na ibada kanisa. Na ibada hiyo ikaendelea mpaka saa hii. Kanisa la Mungu labda uingie, si uanzishe. Unaanzisha kanisa la Mungu aje?
Ukiwa na wadhifa gani? Ukiwa na mamlaka gani? Hiyo ni Biblia gani unataka unasoma? Labda ukuwe ni Biblia yako unataka kuandika ingine. Kama vile huyo popo anadai hata hii Biblia ni mzee, ataleta ingine yenye inaandamana na teknolojia saa hii. Makufuru, mambo ya kiushetani imejaa duniani kwa watu hata wanajidai kujiita mpaka baba watakatifu. Ametoa wapi utakatifu? Na hata haamini Yesu alifufuka. Mtu hata anaamini ata evolution, ata dunia hii ilikuja kwa kupurukuka, kupurukuka. Ata sijui Big Bang Theory. Mafundisho ya roho ya mashetani, roho zidanganyazo. Kanisa la Kikatoliki linaamini evolution. Ati mtu sijui alikuwa nyani. Ati akakuja hivi, akakuja hivi, ati ndio tukafika sasa. Wagani wametokea juzi kichakani. Na ndipo imefika sasa Mungu anasema hivi ndani ya Ayubu. Ndani ya Ayubu 12 mstari ni wa 7. Hata inafaa sasa wanadamu waende kichakani, watafute wanyama, wafundishwe na wao. Hebu ngoja usikie. 12 mstari wa 7. Lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia. Yaani imefika hapa hali mpaka Mungu anasema sasa waulize hao wanyama, tafuta hao wanyama nao watakufundisha. Na ndipo unaona ya kwamba Mungu anasema hivi ndani ya Yeremia 8:8, anasema hivi. Hebu tusome mstari wa 7, inasema, naam, koikoi wa angani, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamuliwa. Huyu ni ndege ambaye anaitwa koikoi. Anajua nyakati zake zilizoamuliwa. Na hua na bayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao. Kwa hivyo hawa wanyama wanaelewa wakati. Na watu wa Mungu je? Hawaelewi. Hawaelewi iliyo kweli. Hawaelewi uongo. Hawaelewi mafundisho ya upotovu. Hawaelewi kwenye Mungu hayuko. Hebu ngoja usikie. Koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamuliwa, na hua na bayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Yaani Mungu anasema watu wangu hawajui amri zangu. Wewe ukiangalia koikoi tumesikia anajua wakati ulioamuliwa, lakini mwanadamu, watu wa Mungu hawajui wakati, hawajui amri za Mungu. Wewe ukiangalia koikoi na mwanadamu, nani mwerevu? Nani mwerevu hapo? Nani? Ndio naona nyakati hizi za mwisho mambo yatazidi kuwa mazito kwa sababu ya uovu wa wanadamu. Na Mungu anasema hivi ndani ya kitabu cha Isaya 26:21. Mungu anakuja kujilipishia. Mungu ametupa dunia, kila kitu ni chake, sisi tuko wake, uhai mwenye tunatumia ni wake. Nani alikuja na kitu chake hapa duniani? Kila kitu tumepewa na Mungu, lakini bado watu wanazidi kufanya kinyume na mapenzi yake. Mbona kusiwe na shida? Hebu tusikie. Mungu atakuja kujilipishia. Isaya 26:21. Wengine wamejiita mareverend na huyo anajiita Holy Father. Majina ya Mungu wanachukua. Ngoja watakutwa wakati unafika. 26:21. Kitabu ni cha Isaya. Maandiko yanasema, kwa maana tazama Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake waliouawa. Maandiko yamesema ati Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu wao. Na sasa ili uweze kuepukana na adhabu hii ya Mungu na ghadhabu hii ya Mungu ni kuachana na uovu. Kwa sababu kenye kinamtenganisha mwanadamu na Mungu si ati kwa sababu hajasoma, si ati kwa sababu si mweupe, si ati kwa sababu si mweusi, si ati kwa sababu hayuko Amerika, si ati kwa sababu hayuko Kenya, hayuko Tanzania, hayuko Afrika. Hapana. Kila kinatenganisha watu na Mungu wao ni dhambi na uovu. Hebu ngoja usikie. Ndani Isaya 59 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka. Mkono wa Bwana haujapunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Mungu si ati hawezi sikia maombi yetu. Hapana, anaweza. Lakini shida iko wapi? Hebu ngoja usikie mstari wa pili. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Yaani maovu yenu yamewatenganisha na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Maovu na dhambi, hizo vitu mbili ndizo zinawatenganisha wanadamu na Mungu wao. Kwa hivyo ili uweze kuepukana na ghadhabu ya Mungu na shida hizi ambazo ziko duniani na mtego wa shetani na udanganyifu na uongo, mambo ya kikatili na kijangili, shida ambazo changamoto ziko duniani, economic crisis, crime kama hiyo, janga kama hiyo, wanasema monkeypox, smallpox. Ili uweze kuepukana na majanga kama hayo, lazima uachane na uovu, lazima utoke kwa mafundisho ya uongo. Na ndipo Mungu anasema hivi ndani ya kitabu hicho cha Yeremia, Yeremia 51 mstari ni huo wa 7, Biblia inasemaje? Maandiko yanasema, mstari wa 6 inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikataliwe bali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Mungu anasema tukimbie kutoka Babeli, kuachana na mafundisho hayo ya uongo, kuachana na makanisa ya uongo, kuachana na roho zidanganyazo, kuachana na uongo, turudi katika kweli, maneno ya Mungu, kanisa la Mungu, turudi kwa Kristo aliye mkombozi na aliye Bwana kwetu. Hakuna kiongozi mmoja hata wa dini amekufa kwa ajili ya dhambi zako ama kwa ajili ya dhambi za mtu fulani. Hakuna, hata wawezi kubali. Lakini Yesu akaacha mamlaka yake juu mbinguni, akaja akatoa chochote alichokuwa nacho, akatoa mwili wake uteswe, upigwe viboko, akatemewa mate, kisha akasurubishwa. Kwa hivyo akatoa mpaka uhai wake, akafa kwa ajili yetu sisi, ili aweze kuzibeba dhambi zetu, ili tunapomwamini kupitia maisha yake, kupitia damu yake, tuweze kupokea msamaha wa dhambi, tuweze kupatanishwa na Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Na ndipo maandiko yanasema hivi, kitabu ni hicho cha Wakorintho wa pili. Kitabu ni cha Wakorintho wa pili, mstari sura ni 5. Mstari ni huo wa 18. Biblia inasema hivi. Biblia inasemaje? Inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kwa hivyo Mungu alitupatanisha na nafsi yake katika Kristo. Oh, maandiko yanasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mungu anataka wewe uweze kupatana naye, uweze kuwa na upatano naye, uweze kupatanishwa na Mungu kwa Kristo. Yesu akawa amesema ya kwamba ndani ya Yohana 14:6, Yesu akawa amesema maneno haya ndani ya Yohana 14 mstari wake ni huo wa 6. Inasema ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiye njia. Hakuna mtu anaweza fika kwa Baba asipopita kwa Yesu. Hatupiti kwa mchungaji fulani, hatupiti kwa huyo anajiita ati Holy Father ama padre fulani ama pastor fulani. Kwanza watu wote wanaomba mwanadamu msamaha wa dhambi. Unakosea Mungu alafu unaenda kuomba msamaha mwanadamu. Yesu ndiye njia, ndiye uzima na ndiye kweli. Hakuna mtu anafika kwa Baba asipopita kwa Kristo. Na wote ambao wanamjia Mungu kwa njia ya Kristo, wao Yesu Kristo anawapa nguvu Anawapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Na ndipo maandiko yanasema hivi ndani ya Waibrania. Waibrania ni 7. Waibrania ni 7 mstari ni huo wa 25. Biblia inasema hivi 7:25 mstari, kitabu ni cha Waibrania. Nasemaje? Naye Yesu kwa sababu hii aweze kuwaokoa kabisa wale wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Usisahau hii. Yesu ako katika mkono wa kulia wa kuume wa Mungu. Hata kama unapitia changamoto, unapitia shida za hapa na pale, kuna economic crisis, mambo ya shughuli za kimaisha, mambo yamekuwa magumu, kuna majanga, watu wako na magonjwa tofauti tofauti, kuna hiyo ya monkeypox inakuja, vita ziko, mauaji. Unapopitia shida hizo zote, kumbuka ya kwamba Yesu Kristo ako mbinguni na anazidi kukuombea, na ako na uwezo wa kukuokoa, sio kidogo. Maandiko yamesema kabisa, akuokoe na maovu ya dunia, akuokoe ili ghadhabu ya Mungu inapokuja isikupate, bali ukuwe umeokolewa, ukuwe uko katika kikundi cha Mungu, ukuwe umefanyika mwana wa Mungu, kwa sababu ghadhabu ya Mungu haitawaangukia watoto wa Mungu, bali wale ambao wamemkataa Mungu kwa njia ya kumkataa Kristo. Kwa sababu sisi tunamkubali Kristo aliye mwokozi wetu, na kwa kumkubali Kristo tunapatanishwa na Mungu na yeye. Ndipo unaona maandiko ndani ya Yohana 1:12, Biblia inasema hivi, ninapomalizia. Yohana ni 1:12 mstari. Biblia inasema, bali wote waliompokea Kristo alifanyeje? Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wale ambao wanamwamini Kristo, wanakubali mafundisho yake, wanaishi sawia na mafundisho yake, wanaliamini jina lake, wao ambao wanazidi kumpokea kama Mwokozi, kama Bwana, amezidi kuwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Sijui wewe kama unataka kufanyika mtoto wa Mungu. Yesu anasema ya kwamba anazidi kubisha ndani ya Ufunuo 3:20. Nasimama mlangoni, anasimama mlango wa nyoyo zetu anabisha. Nani atakayesikia sauti yake? Nani atakayesikia neno lake? Na aseme Yesu karibu. Naomba kutoka sasa uweze kuwa Bwana, uweze kuwa kiongozi, uweze kunifundisha mapenzi yako na kuniwezesha tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Sijui wewe kama ni mmoja wa wale ambao wangesema ya kwamba ninataka siku ya leo kufanyika mtoto wa Mungu. Kama wewe ni mmoja wa hao, hebu tuweze kupata ombi, Mungu aweze kutusaidia, Yesu Kristo aweze kuwa kiongozi ndani yetu. Tunaponena, tunapowaza, tunapopanga, tunapoenenda, tunapotenda, Yesu awe ndiye wa kutuongoza, kwa sababu Yesu anatuongoza katika kufanya mapenzi ya Mungu aliye Baba ya Kristo na Baba yetu pia. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, unaishi mahali patakatifu sana, jina lako litukuzwe na lizidi hata kutukuka na ndani ya nyoyo zetu. Wote ambao wamesikia neno lako, hebu uweze kuzidi kutusaidia zaidi, mwanao Yesu Kristo akaweze kutamalaki ndani yetu. Nyakati za mwisho kuna mambo mengi, kuna udanganyifu na upotovu mwingi. Tuokoe kutokana na mapotovu hayo na mafundisho hayo ya kishetani. Tuokoe Baba wa mbinguni kutokana na Babeli na mvinyo wa Babeli, kutokana na uongozi huo wa kipapa ambao mwanzilishi ni shetani, na viongozi ama uongozi mwingine ambao watu wanazidi kufungua makanisa yao. Wanaacha kanisa lako, wanafungua makanisa yao, ambapo ni mambo ya ajabu sana, ni mambo pia ya kuhuzunisha. Baba wa mbinguni, tusamehe kule ambapo tumefanya kinyume na mapenzi yako, tusamehe. Hata hao viongozi wasaidie waweze kuona haja ya kutubu dhambi zao na kubadilika, Kuachana na uovu, kuachana na uasi, kuachana na uongozi mbaya, kuachana na kiongozi mbaya shetani, na kukurudia kwa njia ya kumkubali Yesu Kristo na kumwamini mwanao uliyemtuma. Tuna mengi tungekuuliza Baba wa mbinguni masaa haya, lakini nashukuru kwa sababu unajua mahitaji yetu yote. Hebu tukirimie na hayo, na zaidi uzidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Mwanao Yesu Kristo anapokuja tuweze kuwa tumeandalika kwa ajili ya ufalme wako, ili tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watamlaki mawinguni, tukaishi kwa furaha bila kifo, bila shida, bila magonjwa, bila changamoto ambazo ziko duniani, tukaishi katika Yerusalemu mpya. Ninaomba hivi na wote ambao wako na ombi kama hili, uzidi kuweza kuwajibu kadri na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu awabariki sana. Tutazidi kujifundisha, tutazidi kuweza kuangalia mapenzi ya Mungu nyakati za mwisho, zaidi kujifundisha maneno ya kweli ya Biblia, na tutazidi kuona mambo mengi ambayo yanazidi kufanyika kwa siri duniani ya sasa. Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwa pamoja nanyi, awahifadhi mkiwa na haki ya Kristo mpaka mwisho wa dahari. Amina.